Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike cutlets za samaki. Ni cutlets nzuri sana na tamu sana. Karibu. Basi kwa mahitaji hapo nina samaki mbichi aina ya sangara, yani nimemchemsha akiwa hivyo mbichi, nimemchemsha kwa chumvi na ndimu, na unaweza ukatumia samaki yoyote. Pia nina carrot, hoho, kitunguu maji, kitunguu swaumu, tangawizi mbichi, fish masala au masala ya samaki, pilipili manga ya unga na chumvi kiasi. Hivi viungo pia nitavitumia kunogeshea samaki wangu. Nitatumia pia viazi mbatata vitatu kama vikubwa viwili na pia chenga za mkate ama bread crumbs. Tatumia pia yai kwa ajili ya kukotia ngozi ya nje ya katlesi zangu. Kwa hiyo nimeanza kumtoa samaki ngozi na mifupa. Haitakiwi mfupa wote kwenye hizi cutlets. Samaki akibaki na mifupa ataharibu. Kwa hiyo nimetoa hapo mifupa na ngozi yote vizuri kama hivyo. Imebakia steki na hapo itakuwa rahisi sasa kusagasaga. Na isagasaga ama na mash kwa kutumia uma, unaweza ukasaga kwa kutumia kitu chochote ambacho kinaweza kulainisha nyama za samaki huyu. Mimi samaki wangu ni mlaini na aliiva vizuri. Baadaye ndo nakuja kuweka vile viungo nilivyokuonyesha hapo awali. Na viungo hivi ni kwa ajili ya kukata shombo kama samaki ana shombo, lakini pia kuweka ladha nzuri, kuongeza ladha nzuri kwenye samaki huyu. Chumvi nimeweka kidogo kwa sababu samaki nilimchemshia na chumvi na ndimu. Baadaye nimevisagia vile viazi mbatata ili iwe rahisi kushikika baadaye. Na viazi mbatata ni kwa ajili ya wakati natengeneza shape za cutlets basi zifanyike vizuri. Kama hauna viazi mbatata unaweza ukatumia slice za mkate. Kwa hiyo hapo nimechanganya vizuri, na baada ya kuchanganyika ukitesti tonge kama hivyo likitokea, basi hapo unaweza ukaendelea kutengeneza shape za cutlets zako. Na mimi ndo naanza hapo, mikono yangu nimeipaka mafuta, kisha naanza kutengeneza shape, na ninatengeneza hizi shape za duara, duara fulani hivi flat. Unaweza ukatengeneza duara ya mviringo ama ndefu ndefu kama kidole. Shape yoyote unayopenda unatengeneza. Mimi nimependa shape hiyo, kwa hiyo nilitengeneza kwa samaki wote mpaka ameisha, nikapata slice kama hizo hapo. Na hapa nipo tayari sasa kuzikot kwa ajili ya kuzichoma. Naweka kwenye mayai, baadaye naweka kwenye chenga za mkate ambazo nilitengeneza mwenyewe. Unaweza ukaenda kuangalia jinsi nilivyotengeneza hizi chenga za mkate kwenye video ya jinsi ya kutengeneza egg chop nyumbani. Kwa hiyo hapo na coat kwenye mayai, kisha na coat kwenye chenga za mkate, naweka kwenye mafuta yaliyopata moto vizuri kama hivyo. Kwa hiyo nilifanya hivyo kwa cutlets zote za samaki, na baada ya muda fulani, sio muda mrefu kwa sababu mafuta yanatakiwa yamepata moto, lakini pia unakadiria tu muda wako. Nyama imeiva hapo ya samaki, kila kitu ambacho tumekiweka kimeiva, kwa hiyo hauchukui muda mrefu. Unageuza, na upande wa pili ukishaiva vizuri, basi unatoa kwenye mafuta kama hivyo. Mimi katlesi zangu zilikuwa zipo tayari na nilizipika zote zikawa kama hivi, hazijavurugika kwenye mafuta, na pia zimetengeneza ngozi ngumu, yani zilikuwa zipo crunch crunch. Zilikuwa katlesi nzuri tamu sana, zenye ladha nzuri sana. Na ukitaka kuenjoy zaidi basi ule na chutney, pilipili, kachumbari, vyovyote vile. Katlesi zangu zilikuwa kama hivyo. Tukate moja tuangalie ndani zinaonekanaje. Zilikuwa kama hivyo, ni samaki mtupu, yani ni nyama ya samaki na ladha ya samaki, zilikuwa nzuri sana. Matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, comment, kushare, kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.